Nyota ni kitu ambacho kinaweza kikaibiwa na kutumika na mtu mwingine. Ni furaha iliyoje tena mtu wa Mungu, ikiwa ni siku nyingine ambapo mtumishi wa Bwana, Mtume na Nabii James Onea ninakuletea mwendelezo wa darasa la mchakato wa nyota kuibiwa na kutumika na mtu mwingine. Kumbuka katika darasa lililopita nilizungumza kwamba nyota ni kitu ambacho kinaweza kikaibiwa na kutumika na mtu mwingine. Kuna mawili, nyota inaweza ikaibiwa na ukawa hauna tena aina hiyo ya nyota na mtu mwingine akaenda kuitumia. Lakini vile vile wako watu ambao wana ile teknolojia ya kishetani ya kwamba nyota inabakia kwako, lakini na yeye vile vile anaendelea kuitumia ile nyota yako ukiwa bado unayo. Kwa hiyo wewe unakuwa unafaidika na mtu mwingine ambaye anaitumia nyota yako vile vile anaweza akafaidika. Basi katika mwendelezo wa darasa hili leo hii nataka nifunue namna gani ambavyo unaweza ukagundua ya kwamba nyota yako imeibiwa, au ni kwa jinsi gani ambavyo unaweza ukajua ya kwamba nyota yako kuna namna ambavyo yuko mtu mwingine ambaye anaitumia nyota yako. Mtu wa Mungu, napenda ujue ya kwamba moja ya lango kubwa sana ambalo Bwana Mungu amelifanya ili kuwawezesha wanadamu kugundua wakati ambapo kuna mtu mwingine ameiba nyota yako ama kuna mtu mwingine ambaye anaitumia nyota yako kwa maslahi yake binafsi ni kupitia ndoto. Ndoto ni kitu ambacho kinaweza kikakufanya ukajua ya kwamba nyota yako imeibiwa. Ziko aina ya ndoto ambazo ukiwa unaota, kwa sisi ambao tunajua tafsiri za ndoto, ukitusimulia ninakuwa ninajua kabisa ni bayana ya kwamba nyota yako imeibiwa ama inatumika na mtu mwingine. Lakini kabla sijaendelea katika mustakabali wa namna gani na jinsi gani ambavyo unaweza ukagundua nyota yako imeibiwa ama inatumika na mtu mwingine, napenda nikukumbushe kutoka katika kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 3 na wa 4. Basi mtu wa Mungu, maandiko yanaweka bayana ya kwamba ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Katika darasa lililopita nilisema ya kwamba shetani ndiye mastermind, shetani ndiye kiumbe ambaye anasimamia mchakato mzima wa kuibiwa kwa nyota na kudondoshwa kwa nyota. Hapa tunaona ya kwamba shetani aliweza kudondosha theluthi ya nyota zilizotokea mbinguni akazidondosha katika nchi. Wako watu ambao walizaliwa wakiwa na nyota ya uongozi, lakini nyota zao zikaibiwa na wao wakaishia kudondoka na kuangamia katika mchakato mzima wa uongozi. Lakini niendelee na kile ambacho nilikuwa nimekiandaa kukufundisha siku ya leo, ya kwamba kupitia ndoto unaweza ukajua ya kwamba nyota yako imeibiwa. Kupitia ndoto unaweza ukajua ya kwamba kuna namna ambavyo nyota yako inatumika na mtu mwingine. Na ndio maana ninaanza mtiririko wa darasa lenye mlengwa au wenye kichwa cha habari ndoto zinazofunua ya kwamba nyota yako imeibiwa ama inatumika na mtu mwingine. Ama ukiota aina hii ya ndoto, basi ujue nyota yako imeibiwa ama inatumika na mtu mwingine. Na moja ya ndoto ambazo zinafunua uhalisia kwamba nyota yako imeibiwa ama inatumika na mtu mwingine ni ndoto za kuota unafanya kazi mahali ambapo ulishawahi kufanya kazi. Narudia tena, muda wote ambapo unaota ndoto ya kwamba uko unafanya kazi sehemu ambayo kwa wakati huo ambao unaota ndoto haufanyi kazi tena, labda uliajiriwa katika kampuni fulani, baadaye ukaacha kazi ama ukafukuzwa kazi katika ile kampuni, ama ukaamua mwenyewe kuondoka kwenye hiyo kampuni na kwenda kwenye kampuni nyingine kwa ajili ya maslahi. Lakini ukiwa kwenye kampuni hiyo nyingine, usiku unaota ndoto upo katika ile kampuni ya awali unafanya kazi, uko busy kwenye ile kampuni ya awali, ni ishara ya kwamba hiyo ndoto inamaanisha nyota yako imeibiwa, ama yuko mtu ambaye kutokea katika ile kampuni nyingine ambayo ulikuwa umeajiriwa kwayo, ambaye aliweza kujiungamanisha na nyota yako ili kuweza kuitumia kwa ajili ya maslahi yake binafsi. Narudia tena, ukiota ndoto ya kwamba upo katika mahali ambapo uliwahi kuajiriwa, iwe ni uliajiriwa kwenye kazi za ndani, Baadaye ukatafuta kazi sehemu nyingine, ukawa unaota upo katika nyumba ya yule bosi wako ambaye alikuajiri hapo awali, unafanya kazi hapo, uko busy. Hiyo ni ndoto ambayo inamaanisha kwamba nyota yako imeibiwa ama nyota yako inatumika na mtu mwingine. Sasa yawezekana akawa ni bosi wako ambaye alikuwa ni wa awali, aliweza kuiba nyota yako anaitumia, ama yawezekana ikawa ya kwamba ukiwa mahali pale yuko mtu ambaye aliweza kuiba nyota yako na kuweza kuitumia. Kwa hiyo ndoto za namna hii za kuota ya kwamba upo unafanya kazi sehemu ambako ulishaacha kazi ni ndoto za hatari sana. Ukiota aina hiyo ya ndoto, mtu wa Mungu unahitaji kufunguliwa. Hizo ni ndoto ambazo zinafunua ya kwamba nyota yako imeibiwa ama nyota yako inatumika na mtu mwingine. Kumbuka katika kile kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 10, maandiko yanasema mwizi haji ila kuchinja, kuiba na kuharibu, bali mimi nalikuja. Kristo anasema mimi nalikuja ili muwe na uzima na uzima tele. Mwizi ni nani? Mwizi ni shetani na mawakala wake wote na vibaraka wake wote. Wachawi ni sehemu ya vibaraka wa shetani. Mwizi ni nani? Mwizi ni mtu ambaye anaweza akakuona ofisini ya kwamba wewe ni mtu ambaye ufanyaji kazi wako unakuletea kibali, labda una nyota ya kibali. Kwa hiyo na yeye anataka kibali kutoka kwa viongozi, anataka kibali kutoka kwa watu ambao wako katika nafasi za juu. Anaamua kwenda kwa mganga wa kienyeji ili naye aweze kupata kibali. Then mganga wa kienyeji anamwambia kwamba ili uweze kupata kibali inabidi sasa tuibe nyota ya mtu fulani ambaye pale kazini ana kibali. Ama kama tusipofanya namna ya kuiba, labda huyu ni mtu ambaye nyota yake ni ngumu kumuibia, basi tuitumie nyota yake ili na wewe uanze kupata kibali. So jambo kama hilo linapokuwa limetokea, alafu baadaye ukaacha kazi ama ukafukuzwa kazi, lakini uko sehemu nyingine unafanya kazi sehemu nyingine na bado unaendelea kuota ndoto ya kwamba upo umeajiriwa unafanya kazi katika kampuni ya awali, hiyo ni ndoto ya hatari ambayo inafunua ya kwamba nyota yako imeibiwa ama inatumika na mtu mwingine. Na mtu wa Mungu, ninakukaribisha ili uweze kupata msaada. Kama unasumbuliwa na ndoto za namna hiyo, unatakiwa ufanyiwe maombi, unatakiwa uombewe ili nyota yako iweze kurejea. Unatakiwa uombewe ili kama nyota yako inatumika na mtu mwingine, yule mtu mwingine aweze kuwa disconnected na nyota yako iweze kubaki kwako kwa ajili ya maslahi ya kwako, uzao wako, familia yako na watu muhimu maishani mwako. Kwa kuwa napenda nikwambie mtu wa Mungu, kama kuna mtu anaitumia nyota yako, haijaibiwa bado, nyota yako bado unayo, lakini inatumika na mtu mwingine, maana yake mnagawana maslahi. Kama ni biashara, mnagawana faida ya biashara. Kwa ndio maana ninakuletea madarasa haya, ninakuletea ufahamu huu ili uweze kuchukulia aina hizo za ndoto a very serious issue ambayo unahitaji msaada. Kumbuka ninaitwa Mtume na Nabii James Onea, ambaye ninaendesha ibada za Gurudumu la Kinabii kutokea Kinondoni jijini Dar es Salaam. Na kwa mawasiliano zaidi ama kama unataka msaada zaidi, unaweza ukawasiliana nasi kupitia namba za simu ambazo unaziona hapo chini zinatokea. Mtu wa Mungu, ubaki umebarikiwa. Kumbuka hii ni season 1 episode 1 ya mtiririko wa aina nyota, aina za ndoto ambazo zinafunua ya kwamba nyota yako imeibiwa ama nyota yako inatumika na mtu mwingine. Darasa hili litaendelea katika season 1 episode 2. Baki umebarikiwa.